Tanasha Donna Oketch amefanyiwa bonge moja la surprise na familia ya mzazi mwenzake Diamond Platnumz, ambapo Mama Dangote na Esma Platnumz na Taraji na Tahia wamekwenda huko Kenya kwa ajili ya kumsalimia NJ, kwa ajili ya kumsalimia Nasibu Junior. Na Esma Platnumz ndo kaposti hii video ambapo walimficha kwanza au alijificha Mama Dangote, alijificha hakuonekana kwa mara ya kwanza kwa Tanasha Donna Oketch. Tanasha akajua ni Tahia, Taraji na Esma ndo amekuja kumsalimia Tanasha na NJ, lakini Mama Dangote alikuwepo pale na alikuwa amejificha eneo la tukio. Sasa Tanasha wakawa anamwambia rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo, kama anachukua video fulani hivi. Alafu Esma anamwambia geuka kwa pembeni yako. Alafu Tanasha anageuka anamuona Mama Dangote huko pale. Alifurahi kweli kweli aise. Na inavyoonekana kwa hii furaha au reaction ambayo Tanasha Donna Oketch kaionyesha kwa Mama Dangote, ni wazi kuwa Tanasha alikuwa akiishi vizuri sana na Mama Dangote. Tanasha alikuwa akiishi vizuri sana na Mama Dangote. Kwa hiki ambacho mimi nimekiona hapa, kwa sababu amefurahia kweli kweli kumuona Mama Dangote pale. Zile skendo tetesi za kwamba Mama Dangote aga hapendi wanawake wa Diamond Platnumz, nadhani hii inapinga hiyo kitu kwamba sio kweli, kwa sababu Tanasha Donna Oketch hata kipindi naye yuko pale watu walikuwa wanasema Mama Dangote hampendi, lakini mwisho wa siku ndo hivi tunaona jinsi ambavyo wanapendana. So kama mwanamke angekuwa kweli anafanyiwa vitu nongwa na mama mkwe, hawezi kumpenda namna hii, au sio? So nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Tukimbilie. Nimenuna, nimenuna, nimenuna. NJ yuko wapi? Yupo nyumbani? Kweli? Aya, tuondokeni. No hug, no hug.
How are you?
I'm good. Thank you.
Tumefika mapema.
Tumefika mapema? No, hamna. Saa ndio ilikuwa hii.
No, saa iko hii.
Kweli?
Ndege imefika mapema.
Aya. Twendeni huku.
Wapi?
Huku. Yeah. Twende hadi huku.
Okay.
Twendeni mpaka huku.
Okay.
Twendeni, twendeni. Twendeni. Aya, geukeni. Geukeni pale. Hapa. Surprise! Surprise!
I did not see this coming. I didn't see this coming. Wow.
Eti finally mnakuja kwangu.
Hasa hawa Tanasha Donna Oketch tunafahamu sio Kenya pure, amechanganya na wazungu wazungu. Aga si watu wa fake maisha kwamba anakuchekea usoni huku rohoni anakunena, anakuchukia, sio kweli. So Tanasha angeonesha hilo wazi kwamba yeye hampendi Mama Dangote. Lakini yeye Tanasha alichokisema ni kwamba Diamond Platnumz ndio mtoto wa mama sana, kila kitu anamwangalia sana mama yake, lakini hakusema kuwa Mama Dangote alikuwa anamchukia. So kama ambavyo tutoka kuangalia, Esma akasema kwamba tumefika salama Kenya, ila si hawakujua na Nasibu aje kumpokea bibi yake, ila wao sasa tuliwaficha kama tunaenda na Mama Dangote. Tizama walivyoshangaa. Tumefika salama Kenya, ila si hawakujua na Nasibu aje kumpokea bibi yake, ila wao sasa tuliwaficha kama tunaenda na Mama Dangote. Tizama walivyoshangaa. Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema ndugu wa mume wanafiki sana jamani. Ndugu wa mume wanafiki sana jamani.
Huyu anasema sana, usiwaamini hata kidogo hao. Huyu anasema wakuwekee na sehemu ya voice note kabisa, urudie hii comment yako ili watu waisikie kwa upana. Huyu akaja akasema hao sio watu wa kuwaamini kabisa, wanacheka na wewe huku nyuma wanakuramba kisogo. Huyu akaja akasema yani voice note ya taifa kabisa, hii comment nimeipenda. Huyu akaja akasema sio wa kuamini hata kidogo, ukaribu siutaki. Huyu akaja akasema natamani ungeshika kile kispika na mimi nikusaidie wanaume 100%. Huyu akaja akasema washazaa sasa, ni michepuko washakuwa, kwamba washazaa sasa ni michepuko washakuwa ndugu. Huyu anasema kwamba upewe kispika ndugu yangu uongee hiyo sentensi kwa nguvu. Huyu anasema hii familia ina mfanyia ubaya Zuchu, lakini hawakumbuki kwamba Zuchu ndo alikuwa anaimba kwenye harusi zao, ila hii familia hamto uona ufalme wa Mungu. Huyu akaja akasema patamu hapo. Kwanza kwamba yani unatakiwa usishoboke na mbuzi yoyote kutoka upande wa mume. Huyu anasema kwamba unafiki tu, wanafanya hivyo ili kumuumiza Zuchu. Hakuna upendo hapo, unafiki tu. Huyu akaja akasema kwamba sio huyu tu kipenzi, ndugu yoyote wa mume wako ni kirobo, anasema kwamba ni koroboi, ni koroboi tu. Huyu akaja akasema sana. So huyu hapa anasema kwamba sio tu familia ya Diamond Platnumz bali ndugu wote wa mume ni koroboi tu. Huyu akaja akasema ukiwa mpenzi wa Diamond Platnumz basi uwe na roho ngumu kweli kweli. Huyu anasema sana ise. Huyu anasema haswa yani kwanza kwamba si ni kama mimi tu. Huyu akaja akasema du, yani hii familia bwana, Zuchu atajifungua kabla siku zake. Huyu akaja akasema mbona basi atakuwa mjinga kama ataumizwa kisa familia imeenda kumuona mzazi mwenzake na mume wake. Huyu anasema kwamba bado akianza kunyonyesha atapigwa matukio kila rangi ataiona kutoka pande zote, kuanzia kwa mume mpaka kwa ndugu. Huyu akaja akasema ewe. Huyu anasema DJ nipigie mdundiko ila usiweke kwichi kwichi kwichi. Huyu anasema kwamba kabisa nimecheka jamani du. Huyu anasema Zuchu mwenyewe na Tanasha wanaongea vizuri sana. Huyu anasema Zuchu wetu ni jembe, hatetereki na visabengo. Anasema adili na watu, anadili na mume wake tu, hao wengine hawashtui hata kidogo. Huyu akaja akasema kabisa. So hapa ni timu Zuchu. Wanajaribu kumtetea Zuchu kwa wale ambao wanadai kuwa Zuchu anapigwa matukio ya kila rangi kila itwayo leo. Na akianza akijifungua pale kwenye kunyonyesha, watu wanadai kuwa atapigwa matukio kutoka pande zote mbili, kwa ndugu na mume wake pia. Du.